Sema katika hatari yeyote hakuna kiumbe yeyote anayelembalemba katika kujinusuru. So ukimcheki kobe ni mnyama mpole anayetembea taratibu. Lakini leo ninakuonesha kobe anavyoweza kukimbia na alivyokuwa maili na fundi kwa kukimbia, yaani kutoka mita, kupasua hewa au anakata hewa, na alivyokuwa hodari wa kukwepa hatari akiingiza kichwa chake ndani na kukitoa nje ili asije kupoteza ramani anavyokimbia kunusuru maisha yake. Hebu cheki hapa anavyotoka mita kunusuru maisha yake. Kobe ni mdudu mpole anayetembea pole pole na wapo wadogo hadi wakubwa. Kibongobongo tafsiri inakaaga hivi kuwa kiumbe chochote kinachotaga mayai kinaitwa mdudu ama ndege, na mnyama ni kiumbe kinachozaa. Turudi basi kwa kobe. Kiwiliwili chao kimefunikwa kwa gamba gumu liitwalo galili. Kwa kawaida galili ina yabisi ama ni yabisi, lakini kuna spishi zilizo na galili nyumbufu, zote spishi za maji. Kichwa, miguu na mkia inachomoza kutoka galili, lakini katika spishi nyingi inaweza kuvutwa ndani. Lakini pia kuna spishi za nchi kavu. Wapo kobe wa aina nyingi wa majini na nchi kavu, na wapo wanaoliwa, yani kitoweo, mathalani kasa, wanaoishi baharini, ambao hata bei yao tunaambiwa ni ghali sana. Ni katika segmenti hii ya maajabu ya uumbaji inayozungumzia masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira kupitia online TV yetu ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Tutunze na kuhifadhi mazingira ili nayo mazingira tutunze. Mazingira ni nyumba ya wote kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Mazingira ni pamoja na wanyama, mimea, viumbe hai na kadhalika. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Usisahau kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Kulike na kushare ni vyema na haki kabisa katika mitandao mingine ya kijamii ama magrupu mengine ya kijamii. Lakini saluti sana kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya kobe kutoka mita alivyokuwa stadi wa kuchomoka ama kutoroka kuingia mitini kujinusuru. Lakini tutunze mazingira ili naye tutunze. Mazingira ni nyumba ya wote kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Bye bye.